Neno la Bwana lasemaje? Soma.
Pumzi ya Mungu yasoma, tena mtaifahamu kweli,
Inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Yaani tunapofichua kweli, lengo na nia letu mpendo wa Majengo ni kwamba uijue kweli, nayo hiyo kweli si ije ikakuhukumu, si ije ikatenganisha kati yetu na wewe, si ije ikaleta uadui, bali kweli hii iweze kutuweka huru, ndiposa tuweze kufaa kuurithi uzima wa milele. Lakini swali jingine linaloambatana na ile fungu ni kwamba, je, tunaweza kupata wapi ukweli siku hizi? Je, tunaweza enda kwa wanasiasa kujua ukweli? Haiwezekani. Je, tunaweza enda wapi barabarani kupata kweli? La hasha. Bali utagundua ili tuweze kujua kweli lazima twende katika maandiko matakatifu. Na unapojua kweli, watu wa Mungu, haiwezi kuweka huru hivyo tu. Kweli itakuweka huru ikiwa unafuata hiyo kweli. Haleluya.
Amina.
Ndio maana kwenye Biblia historia inatupatia mambo mengi ambayo ni fiche, na lengo letu ni kuyafichua haya mambo ambayo ni fiche ili yawe kweli kwa wengi na yafahamike, na hizi kweli sote zituweke huru. Napenda tuangazie swali ambalo ni la kipekee. Je, kuna jambo limefichwa kuhusu mpinga Kristo? Je, kuna jambo ambalo limefichwa kutoka kwa watu kuhusu mpinga Kristo? Unajua hizi nyakati za mwisho, ukweli ni kwamba mpinga Kristo ana sehemu kubwa ya kucheza ama ya kufanikisha katika ulimwengu huu. Na ndiyo maana tukiweza kumfichua mpinga Kristo, tukiweza kujua mpinga Kristo ni nani, tukiweza kujua lengo na nia la mpinga Kristo, basi tutakuwa njia salama ya kusimama nyakati hizi za mwisho ulimwenguni. Najua Mwenyezi Mungu anatupatia onyo kuhusu mpinga Kristo katika Biblia. Ndiyo maana ukienda katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 utajifundisha message ya kipekee ambayo Mungu anayotaka wanadamu waweze kuifahamu. Lakini utagundua katika message hii ipo onyo kali sana ambayo inapeanwa katika ulimwengu huu. Ndio maana ukiangalia mstari wake ni wa 6, itakupatia ujumbe unaokuambia kwamba umwabudu muumbaji. Lakini ukienda mstari wake wa 9 na wa 10 inakupatia onyo dhidi ya kumwabudu mnyama. Kuna jambo ambalo linajidhihirisha hapa katika Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 6 uteremke chini hadi wa 12, utagundua malaika wa kwanza aliye na ujumbe anakupatia ujumbe unaokuambia kwamba uabudu muumbaji, ilhali malaika wa tatu anakupatia onyo dhidi ya kufanya ibada kwa mnyama. Inamaanisha nini, watu wa Mungu? Kwamba katika nyakati za mwisho swala kuu ambalo litakuwa linasumbua ulimwengu ni ibada. Najua watu wengi hawafahamu kwamba ibada ni swala la kipekee katika ulimwengu huu. Je, unajua kwamba baadhi ya vita ambavyo vimepiganwa ulimwengu huu na hata damu kumwagika kiasi kikubwa imekuwa ni kuhusu swala la nini? La ibada. Watu wengi hawajui kwamba ibada ni swala nyeti sana, na ndiyo maana utagundua kwamba ibada imefanya wengi wamepoteza maisha. Ibada imefanya wengi wamepokea maisha, na ibada imekuwa swala nyeti hapo awali, ni swala nyeti leo hii, na hadi mwisho wa ulimwengu huu swala kuu hapo ulimwenguni litazidi kuwa kuhusu ibada. Unajua mataifa mengi, makanisa mengi, mashirika mengi yameweza kudhihirishwa. Pia Mwenyezi Mungu ameweza kutudhihirishia kuhusu mambo ama uovu ambao unapatikana katika Biblia, na baada ya kutufunulia uongo huu na uovu huu, kisha pia Mwenyezi Mungu anatufunulia kweli. Na ndiyo maana ningependa tuweze kufahamu kwamba kwa sababu mpinga Kristo ana sehemu kubwa ya kufanikisha katika mwisho wa ulimwengu huu, basi Mwenyezi Mungu hajatuacha bila kutufunulia kweli kuhusu mpinga Kristo. Ukweli huu utakuweka huru ikiwa tu utaweza kuufuata watu wa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa onyo kali dhidi ya kuabudu mpinga Kristo. Hivyo basi inamaanisha kwamba ni muhimu sana kufahamu mpinga Kristo na kufahamu nia na lengo lake katika ulimwengu huu, ndiposa tutakuwa salama. Ndiyo maana tunapoteremka chini, onyo ambalo Yesu Kristo anatoa kuhusu mpinga Kristo linapatikana pale ambapo ukianzia Ufunuo 14 mstari wa 9, neno la Mungu linasemaje? Soma.
Neno la Mungu lasoma hivi: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake,
Linasema hey, aha, hey, mtu awaye yote akimsujudia mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
aha, hey, yaani yale mapigo saba yake Mwenyezi Mungu. Teremka chini.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika
Hey, naye aha, naye atateswa katika moto na nini na kiberiti.
na kiberiti.
Yaani utagundua wapendwa, kwamba Mwenyezi Mungu anatoa onyo kali sana dhidi ya kuabudu huyu mnyama. Unajua watu wa Mungu, kwa maana Mungu ameweza kupeana onyo kali la namna hii, tunaweza kujua kwamba basi hawezi peana onyo kali bila kutufunulia waziwazi huyu ni nani anatuonya dhidi yake. Kwa maana tusipojua wazi ni nani anatuonya dhidi yake, basi huenda tukamalizia kumwabudu na kisha tukaingia katika ule mtego ambao Mwenyezi Mungu anajaribu kutuonya dhidi yayo. Ndiyo maana usiku wa leo watu wa Mungu, ninataka tuweze kumfichua mpinga Kristo kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na lengo na nia la kumfichua mpinga Kristo ni hili. Wacha nijirudie. Lengo na nia la kumfichua mpinga Kristo ni kwamba Mwenyezi Mungu number one ametuon dhidi ya kufanya nini? Kumfanyia ibada na kumsujudu. Na pia tukishamfahamu utajua kwamba akona malengo fulani na nia fulani ambayo anataka kufanikisha katika ulimwengu huu. Hivyo basi, ili tuweze kuepuka nia yake na malengo yake, lazima mwanzo tuweze kumfahamu. Shukran. Tusema kwamba ikiwa basi Mwenyezi Mungu ameruhusu tuweze kujua onyo kali la namna hii, bila shaka Mwenyezi Mungu hawezi tuacha bila kutufichulia mpinga Kristo, kwa sababu yeye mwenyewe anatuonya dhidi ya huyu mpinga Kristo. Na jioni ya leo, watu wa Mungu, nataka tuweze kugundua vigezo vile ambavyo vitatusaidia kumfahamu mpinga Kristo, na kisha tukisha vifahamu hivi vigezo, basi tutajua mpinga Kristo ni nani, na tukishajua mpinga Kristo ni nani, tutajua malengo na nia yake katika ulimwengu huu na katika maisha yako, na ndiposa hatutaangukia mtego wake, maana Yesu Kristo anatuonya dhidi yake. Nataka tuanze kufahamu vigezo hivi ili kwamba tuweze kumfahamu mpinga Kristo. Tuenda katika Ufunuo sura yake ya 13. Ufunuo sura yake ya 13 anzia mstari wake wa kwanza. Andika ile fungu, soma.
Neno la Mungu lasoma hivi, mstari wa 8 yasoma, na watu wote wakaao juu ya nchi
Anzia mstari wa 8. Aha. Inasema, na watu wote wanaokaa juu ya nchi watamsujudu nani?
watamsujudu
Yaani watamsujudu mnyama.
Inamaanisha nini watu wa Mungu? Ikiwa Biblia inataka kutufahamisha jambo fulani, lazima Mwenyezi Mungu atudhihirishie wazi. Biblia inasema kwamba watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Ukianzia mstari wako wa kwanza utagundua kwamba hapa inazungumzia mnyama wa Ufunuo 13. Lakini pia haimaanishi kwamba ni watu wote, ila wale ambao jina yao ama majina yao hayajanakiliwa katika kitabu cha mwana kondoo cha uzima wa milele. Ndio maana utagundua watu wa Mungu, kile ambacho tunatafuta kufahamu ni kwamba tufahamu ni nani huyu ambaye watu wote juu ya nchi watamsujudu, ambaye nasi pia ikiwa tutakosa kunakiliwa katika kitabu cha mwana kondoo, huenda tukaishia kuwa katika mtego huu. Lakini swali bado tunalosalia nalo ni mpinga Kristo ni nani? Wakati mwingine ipo magazini inayoitwa Newsweek ambao iliandika kuhusu mpinga Kristo. Wakasema kwamba huyu atakuwa ni mtu mmoja katika ulimwengu huu ambaye atakuwa na nguvu sana ya kukontrol ulimwengu huu kabla ya ujio wa Kristo kwa mara ya pili. Lakini wengine pia wakasema kwamba mpinga Kristo huenda ikawa ni Napoleon, mwingine akasema ni Adolf Hitler, wengine wakasema mambo mengi sana kuhusu mpinga Kristo. Lakini swali tunazidi kujiuliza, Mungu anatuonya dhidi ya kuabudu ama kumsujudu mpinga Kristo, lakini mpinga Kristo ni nani? Watu wa Mungu, bado hatujamfahamu. Na ukienda katika internet ama mtandao, utagundua watu wengi sana wanajaribu kuwazia ama wanajaribu kutania mpinga Kristo ni nani. Wengine wamesema kwamba mpinga Kristo ni Charles of Wales, kisha wakasema kwamba huyu ndiye anaonekana kuwa mpinga Kristo. Lakini swali ni je, huyu ni mpinga Kristo? Je, ulimwengu wote unamwabudu huyu jamaa? Haiwezekani. Wengine pia wakateremka chini wakasema kwamba mpinga Kristo ni Bill Gates. Je, unadhani kwamba Bill Gates ndiye mpinga Kristo? Wengine hata wakichukua mchoro na kumwekea pembe wakasema kwamba hakika anakaa kama mpinga Kristo. Lakini je, unadhani ndiye ulimwengu wote unamsujudu Bill Gates? La hasha. Ndio maana utagundua mitandaoni watu wamejaribu kutania sana mpinga Kristo ni nani. Wengine wakasema kwamba Donald Trump, maana waliona tabia yake jinsi ilivyokuwa. Lakini swali ni je, ni Waamerika wangapi wanamsujudia Donald Trump? Hamna. Hata juzi Donald Trump alikuwa anapelekwa wapi? Mahakamani aende kujibu mashtaka, si mpinga Kristo. Yaani kuna kutania kwingi sana kuhusu mpinga Kristo katika mitandao. Lakini je, tutaweza kupata kujua mpinga Kristo ni nani katika mitandao? Je, vitabu vitaweza tuambia mpinga Kristo ni nani? Ama ni majarida, ama ni movies, ama ni wahubiri, ama ni makanisa? Ni nani ataweza kutuambia mpinga Kristo ni nani, watu wa Mungu? Swali kubwa tunalosalia nalo ni nani mpinga Kristo? Watu wa Mungu, hatuwezi enda katika internet kujua mpinga Kristo ni nani, bali hii ni siri ambayo imefichika sana. Ndio maana unabii huu wa matumaini uko hapa kutueleza jinsi ya kumfahamu mpinga Kristo ili tuweze kujua ila na mbinu zake za kutaka kuangamiza ulimwengu huu. Watu wa Mungu, yapo mambo ambayo walimu wengi wa unabii wamekosa kuambia watu wa Mungu kuhusu hii siri ambayo imefichika sana. Na leo hii ningependa tuweze kuingia katika maandiko tuweze kufahamu mpinga Kristo ni nani. Andika kitabu cha Yohana wa kwanza, nataka tuangazie sura yake ya pili, tuangalie mstari wako wa 18. Haya ni mambo ambayo ningependa tuelewe mwanzo tunapochimbua mpinga Kristo. Soma Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, inasema hey, aha,
Yasoma hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, mpinga Kristo yuaja.
hey, nani anakuja? Mpinga Kristo, wapendwa, ni mada inayopatikana katika Biblia, si mambo yetu, bali ni Biblia inanena. Aha, teremka
Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
sasa, sikiza hayo maneno vizuri, teremka chini.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa
Hey, Alafu anazidi kusema aha,
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
aha,
Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
hey, aha,
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
hey, ehe. Kuna jambo ningependa tuweze kujifundisha hapa. Unagundua kwamba hata sasa Yohana alipokuwa anaandika waraka huu, na ukumbuke hii ilikuwa around 96 AD, Mwenyezi Mungu anamfunulia akimwambia kwamba hata wakati huo ama vile wakati ule alipokuwa anapokea maono haya, wapinga Kristo walifanya nini? Walikuwepo. Swala muhimu sana kufahamu. Jambo la pili ambalo tunagundua ni kwamba mpinga Kristo si mtu mmoja kulingana na mafungu haya, bali ni watu wangapi?
Wengi,
Ni wengi. Swali la tatu ambalo tunajifundisha hapa ni kwamba tumesema jambo la kwanza, hata wakati ule sasa vile alipokuwa anaandika wapinga Kristo walikuwepo, na pia mpinga Kristo si mtu mmoja. Kuna jambo lingine ningependa tuweze kuangalia. Soma. Ikasema kwamba walitoka kutoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikuwa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe. Inamaanisha nini? Tunagundua kwamba mpinga Kristo alikuwa miongoni mwa wafuasi wa Kristo. Je, tumeelewa hilo? Yaani Yohana anasema hivi, alikuwa ni mmoja wetu, lakini ametoka kwetu. Yohana alikuwa ni mfuasi wa Kristo Yesu. Ndio maana tunasema kwamba hii ni kweli ambayo watu wengi wanaiacha bila kuifahamu, lakini kweli ya tatu ni kwamba alikuwa mmoja wa wafuasi wa Kristo. Watu wa Mungu, haya ni maelezo muhimu tunayoyazungumzia ambayo tunaita ni top secret kuhusu mpinga Kristo. Ya kwanza tumesema wapinga Kristo ni wengi. Ya pili tumesema wanatoka ndani ya kanisa. Sasa unaanza kuona jinsi mpinga Kristo alivyo mfiche kwa watu wengi. Alafu kisha ya tatu inasema kwamba wapinga Kristo wapo hata sasa. Yaani wakati waraka wa Yohana wa kwanza ulikuwa unaandikwa 96 AD, wapinga Kristo walikuwa washaanza kuonekana nyakati zile. Ndiyo maana ni hatari sana ikiwa wewe bado unatazamia kuona mpinga Kristo hapo mbele, na ndio unagundua kwamba ni siri kubwa ambayo imefichika kutoka kwa watu wengi. Unajua watu wa Mungu, neno mpinga Kristo limetumika kimfano ama ipo ishara nyingi ama mifano nyingi ambayo imetumika ikiashiria mpinga Kristo. Na utagundua kwamba ili tuweze kumfahamu mpinga Kristo lazima tuweze kutambua ishara ambazo zimetumika zikimzungumzia huyu mpinga Kristo, ndiposa tuweze kujua ni nani. Watu wa Mungu, bado tunazidi kujiuliza maswali, mpinga Kristo ni nani? Lakini ukiangalia ishara ya kwanza ama mfano wa kwanza unaotumika katika maandiko ikiashiria mpinga Kristo ni mtu wa kuasi ama mwana wa uharibifu. Wasomi wengi watakwambia kwamba ukienda katika Wathesalonike wa pili, Paulo akizungumzia kuhusu mtu wa kuasi ni ishara inayoashiria mpinga Kristo. Soma nami Yohana wa kwanza sura yake ya pili 18 ilisema kwamba hata sasa wapinga Kristo ni wengi. Paulo pia alipokuwa anaandika Wathesalonike wa pili, ilikuwa nyakati zile zile baada ya ufufuo wa Kristo, ilikuwa around 66 AD. Aliona kwamba mpinga Kristo alikuwa ashaanza kuonekana. Kisha Yohana naye anapokuja ndiposa anasema kwamba hata nyakati zile 96 AD mpinga Kristo alikuwa ashaonekana. Lakini kumbuka Paulo anaposema kuhusu mwana wa uharibifu ama mwana wa kuasi, haimaanishi kwamba mpinga Kristo ni mtu mmoja, kwa sababu Yohana ashatuambia kwamba ni wangapi?
wengi,
Ni wengi. Tuelewane vyema watu wa Mungu.
Wathesalonike wa pili sura yake ni ya pili mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, soma.
Neno la Mungu lasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
Linasema hey, aha, hey, aha, akafunuliwa nani? Hey, yaani akafunuliwa yule mtu wa kuasi ambaye pia Paulo anamuita kwamba ni mwana wa uharibifu. Teremka chini.
yule mpingamizi
Yaani yule mpinga Kristo, teremka,
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
anajiinua nafsi yake juu ya kila kitu kinachoitwa Mungu ama aha, teremka.
ama kuabudiwa. Inaendelea kusema hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu
Hey. Hata yeye ambaye ni mpinga Kristo anaketi katika hekalu la Mungu,
akijionyesha nafsi yake
anajionyesha nafsi yake kana kwamba,
kana kwamba yeye ndiye Mungu.
yani utagundua kwamba anajiinua zaidi ya Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, hii ndiyo tabia na hili ndilo lengo la mpinga Kristo, ni kwamba ajiinue zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Tunaposema kuhusu mwana wa uharibifu, utagundua katika maandiko ni sehemu mbili tu neno la Mungu linazungumzia kuhusu mwana wa uharibifu. Sehemu ya kwanza ni Paulo anapoashiria mpinga Kristo katika Wathesalonike wa pili. Sehemu ya pili ni gani? Ukienda katika Yohana sura yake ya 17 uangazie mstari wako wa 12, utagundua Kristo alitumia hili neno pia akirejelea nani? Yuda ambaye alimuita mwana wa uharibifu. Soma pale 17:12 Yohana, soma.
Inasema hivi, nilipokuwa pamoja nao mimi
Soma.
nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea,
Aha. Hey. Aha. Hey. Hapana mmojawapo aliyepotea
ila yule mwana wa upotevu,
ila yule mwana wa upotevu,
ili andiko litimie.
ili andiko lifanye nini?
Litimie.
Yaani ukigundua Kristo alitumia hili neno son of perdition. Ukiangalia katika kimombo, lile ndilo neno limetumika kuashiria mpinga Kristo katika Wathesaloniki. Pia Kristo akalitumia kuashiria Yuda, son of perdition, mwana wa uharibifu. Namaanisha nini? Yuda alikuwa miongoni mwa wafuasi wa nani? Wa Kristo Yesu. Yuda alikuwa ndani kabisa ya kanisa lake Yesu Kristo, lakini Kristo anamuita kwamba yeye ni mwana wa uharibifu. Pata hili neno vizuri mpendwa. Badala ya kuwa mtu mwovu anayejulikana hadharani kwamba anaupinga Ukristo kutoka nje ya kanisa, mpinga Kristo halisi atakuwa kama nani? Kama Yuda. Kivipi? Yuda alikuwa ndani zaidi mfuasi wa Kristo Yesu miongoni mwa wale 12. Yaani tunasema hata mpinga Kristo si eti ni mtu ambaye hajui kuhusu Kristo, watu wa Mungu. Je, unaanza kuona jinsi mpinga Kristo amefichika? Unajua watu wengi wanadhania kwamba mpinga Kristo halisi ni mtu ambaye anapinga Ukristo. Uongo. Mpinga Kristo si mtu ambaye anapinga Ukristo. Mpinga Kristo ni mtu ambaye anaonekana kana kwamba ni Mkristo, lakini uhalisia wake hamna ukweli katika Ukristo wake. Yamaanisha hivyo watu wa Mungu kwamba mpinga Kristo si eti ni mtu anayepinga Ukristo hadharani, bali anaonekana kuwa kana kwamba ni mfuasi wa Kristo, lakini lengo na nia lake ni fiche. Tutakapomfichua katika sehemu ya pili utafahamu hilo vizuri zaidi. Hivyo basi mpinga Kristo ametumika kimafumbo katika njia tofauti tofauti, na katika njia moja ambayo ametumika kimfano katika maandiko ni katika Ufunuo 13.
Ufunuo 13 unazungumzia kuhusu mnyama ambaye anatoka baharini, na utagundua kwamba hii ni ishara pia ya mpinga Kristo. Ukienda katika Danieli 7 utagundua pale pembe ndogo ambayo pia ni ishara ya mpinga Kristo, na wasomi wengi watakueleza kwamba hizi ni ishara mbili ambazo zinatumika kumrejelea mpinga Kristo. Lakini kutoka katika mafumbo haya mawili tutaweza kugundua vigezo ambavyo vitatusaidia kufahamu huyu mpinga Kristo ni nani, na tukishajua mpinga Kristo ni nani, basi Mwenyezi Mungu anatuonya dhidi ya kumsujudia mpinga Kristo. Ufunuo 13. Ningependa tuweze kuangalia ishara inayotumika pale ambayo inaashiria mpinga Kristo. Na ukiona katika Ufunuo 14, Mungu mwenyewe alituonya dhidi ya kumsujudia mnyama. Lakini Ufunuo 13 inatupatia ishara ya mnyama ambaye aliye na alama, kisha nao nambari 666, nayo ndiyo nambari ya mpinga Kristo ambayo Mwenyezi Mungu anatuonya dhidi kwayo. Wacha kwanza tukumbushe watu yale ambayo Mungu anatuonya. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9, kabla tuangalie mstari wa sura ya 13. Soma Ufunuo 14:9, asemaje?
Pumzi ya Mungu yasoma.
Inasema,
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
teremka chini, komea tu pale. Biblia inasema kwamba atakayemsujudia mnyama aliye na nini? Aliye na alama, aipokee alama. Huyu mnyama ako na alama na pia ako na nini? Na nambari. Ndiposa ukienda katika Ufunuo 13 utapata mnyama anayezungumziwa pale anayo alama yake na anayo nambari yake. Ndiyo maana tunasema ishara ya Ufunuo 13 ni fumbo linalotumika kumzungumzia mpinga Kristo. Nataka sasa tuingie pale ili tuweze kumfahamu vyema. 13 mstari wake wa kwanza, soma.
Pumzi ya Mungu yasoma.
Inasema,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
aha, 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 hey, aha, hey, aha,
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano
hey. Komea pale. Inasema, na yule mnyama nilimuona alikuwa mfano wa, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya, na kinywa chake kama kinywa cha, halafu nani akampa mamlaka?
wa chui, ya dubu, cha simba. Yule joka kampa nguvu zake na kiti cha enzi na uwezo mwingi.
Hey. Aha. Hey. Teremka chini.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha.
Aha. Kumbuka alikuwa na vichwa vingapi? 7. Lakini tunaambiwa Yohana kaona kwamba kimoja cha vichwa vyake kilitiwa nini? Jeraha la mauti. Teremka chini.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona,
Hey. Aha. Hey. Pigo lake la mauti likafanya nini?
likapona.
Kisha dunia
Dunia yote, dunia yote, dunia yote ikamstajabia mnyama yule,
yote ikafanya nini? Ikamstaajabia mnyama yule.
mnyama yule.
Hii ni mchoro wa mnyama anayezungumziwa katika Ufunuo 13. Anaonekana kuwa na pembe 10, anaonekana kuwa na vichwa vingapi? 7.
Saba
Huyu mnyama ukimtazama vizuri anakaa kana kwamba ni nini?
ni chui,
Chui. Ukimtazama uso wake kinywani anakaa kama nini?
dubu,
Simba. Kisha miguu yake inakaa kama nini?
dubu,
Dubu. Wapendwa, inastaajabisha sana. Umewahi kutana na huyu mnyama katika mbuga ya wanyama?
la hasha,
Ndio maana tunasema kwamba hii ni ishara ambayo inatumika kumrejelea mpinga Kristo, bali si mnyama halisi. Ikiwa wewe umekutana naye katika mbuga yenu, basi njoo kanipeleke nami nimuone. Lakini tunaishi ulimwengu ambao unatumia sana ishara. Ukiona ishara kama hiyo unajua nini?
Toyota.
Toyota kampuni.
Na ukiona ishara kama hiyo,
Betri low. Betri low.
betri ya simu yako imeisha. Na ukiona hiyo,
Facebook.
unajua kwamba hii ni application ya Facebook. Yaani tunaishi ulimwengu ambao unatumia ishara sana, na ndio maana hata Biblia nyakati zile Mwenyezi Mungu aliwadhihirishia watumishi wake picha halisi ya mpinga Kristo, lakini akawadhihirishia katika kimafumbo ama katika kiishara. Ndio maana nataka tena niwakumbushe njia mbili za kufafanua unabii wa Biblia. Njia hizi mbili tuliziangazia siku ya kwanza. Na njia ya kwanza tulisema Biblia lazima ifanye nini? Ijielezee yenyewe. Si mimi kuchukua ishara nikwambie kwamba huyu mnyama anamaanisha kiti, la hasha. Bali kwa mujibu wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 tunagundua kwamba ili ufafanue ishara za unabii lazima Biblia yenyewe ijielezee. Nikasema sheria ya pili ya kufafanua unabii wa Biblia, lazima andiko lilinganishwe na andiko lingine. Huu ni kwa mujibu wa Isaya 28 mstari wako wa 9 na wa 10. Linganisha fungu na fungu lingine. Tukishafahamu hizi mbinu mbili za kutambua ishara za unabii wa Biblia, bila shaka basi tutakuwa katika hali njema ya kuweza kutambua hii ishara inamaanisha nini, watu wa Mungu. Mwanzo Yohana aliona mnyama akitoka wapi? Kwenye maji mengi. Yaani alikuwa anatoka baharini. Je, katika unabii maji yanaashiria nini? Mimi sitakwambia kwamba maji inaashiria mboga, la hasha. Bali tutauliza Biblia, je, unaposema kwamba maji ama bahari unamaanisha nini katika unabii wa Biblia? Nenda nami katika Ufunuo 17. Ufunuo 17, andika hayo mafungu mpendwa. Angazia mstari wako wa 15, soma.
Neno la Mungu lasema hivi: kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Neno la Mungu lasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
hapo aketipo yule kahaba
anapoketi yule kahaba, yaani maji ni jamaa ama
ni jamaa, ni jamaa na makutano, mataifa na lugha.
na inamaanisha hivyo watu wa Mungu, katika unabii unapozungumzia maji ama bahari, basi inamaanisha watu wengi ama mahali kuna watu wengi. Hivyo basi inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huyu mnyama ambaye ni ishara ya mpinga Kristo alionekana anainuka kutoka sehemu iliyo na watu wengi. Watu wa Mungu, mmenielewa? Yaani anapotoka baharini mahali mna maji mengi, basi Biblia yatuambia kwamba maji mengi yanaashiria mahali pana watu wengi. Hivyo basi huyu mpinga Kristo kwa ishara ya Ufunuo 13 anaonekana kuinuka sehemu iliyo na watu wengi. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha kwanza ni kwamba mpinga Kristo anavyoashiriwa katika Ufunuo 13 anainuka mahali kuna watu wengi. Twende katika kigezo cha pili. Soma nami Ufunuo 13 mstari wake wa pili. Soma.
Neno la Mungu lasema hivi: na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Neno la Mungu lasema, yule mnyama alikuwa mfano wa na
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
teremka.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Komea tu pale. Tunazungumzia kuhusu mnyama mmoja ambaye anainuka mahali kuna watu wengi, lakini tunagundua kwamba huyu mnyama ni mfano wa, kisha ana miguu ambayo ni mfano wa, kisha ana kinywa ambacho ni mfano wa, kisha tunaona kwamba yule joka anaonekana kumpa nguvu na kiti pamoja na uwezo mwingi sana.
Wa chui, wa dubu, wa simba.
Yaani kigezo cha pili tunasema kwamba huyu mnyama ama hii ishara ni wanyama watatu ambao wako pamoja. Hicho ni kigezo kikubwa sana ambacho ningependa tuweze kukikumbuka.
Lakini utagundua jambo ambalo ni muhimu sana tunaposonga mbele ni kwamba hao wanyama wanne ambao umewaona hapa tena tutawapata sehemu nyingine. Wakumbuke sana, maanake watatusaidia tunaposonga mbele. Kigezo cha tatu ni kwamba, soma nami pale, yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Inasema hivi,
Hivyo basi kigezo chetu cha tatu katika fungu la pili, huyu mnyama wa Ufunuo 13 ambaye ni ishara ya mpinga Kristo anapata nguvu na kiti na uwezo mwingi kutoka kwa mnyama wa nne ambaye ni nani? Ni joka. Na joka ni nani? Tutarejelea pale. Nataka tuende mbele tufahamu tena kigezo kingine kinachomhusu huyu mnyama wa Ufunuo 13. Kigezo cha nne kinasema kwamba mstari wake ni wa 3, Ufunuo, soma.
yasema hivi, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona,
Aha. Yaani tunaambiwa kwamba kigezo cha nne, basi mpinga Kristo anapata jeraha la mauti, lakini ile jeraha la mauti tena linafanya nini?
linapona.
Linapona. Muhimu sana kuwa na hicho kigezo cha nne. Kisha dunia yote inatenda jambo la kumsujudia. Kigezo cha tano. Kigezo cha tano kinapatikana katika sura yake ya 5, Ufunuo 13. Soma.
Yasema hivi, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
Inasema yaani ananena maneno makuu ambayo ni ya nini?
ya kukufuru.
Ni ya makufuru. Hivyo basi kigezo cha tano kinasema huyu mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13, kinywa kinachonena maneno makuu ya makufuru ndicho alicho nacho. Watu wa Mungu, nataka tuangalie kigezo cha sita ambacho kinapatikana katika huu mstari wa 5. Inamalizia ikisema aje huu mstari wa 5, Ufunuo 13. Soma.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi.
miezi 42.
Aha. Yaani mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13, pia alipewa mamlaka ya kufanya kazi miezi 42. Hicho ni kigezo cha sita cha kutuwezesha kumfahamu mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13. Ningependa tuweze kufahamu kigezo cha saba. Mstari wake wa 7, Ufunuo 13 yasemaje?
Yesoma tena akapewa kufanya vita na watakatifu
Akapewa kufanya vita na, yaani tunagundua kwamba kigezo cha saba ni kwamba mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13, anawatesa watakatifu wake Mwenyezi Mungu. Ningependa tuweze kufahamu jambo fulani hapa. Ufunuo 13 mstari wa 7 inasema kwamba tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kufanya nini? Na kuwashinda.
kuwashinda.
Basi kigezo cha saba ni kwamba mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13, anawatesa ama aliwatesa watakatifu wake Mwenyezi Mungu, na tutaona hilo tutakapoingia katika sehemu ya pili. Mstari wake wa 7 inamalizia ikisema,
Inamalizia ikisema hivi, akapewa uwezo juu ya kila kabila
soma, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha, yaani mataifa yote duniani.
na jamaa na lugha na taifa.
Mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13, alipewa uwezo dhidi yao. Ndio maana tunasema kigezo cha nane ni kwamba mnyama mpinga Kristo, Ufunuo 13, ana uwezo juu ya dunia yote. Ningependa tuangalie jambo fulani ambalo litatuwezesha kufahamu kigezo cha tisa chasemaje? Fungu la 8, soma.
Fungu la 8 nasema, na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu,
Inasema watu wote wanaokaa duniani basi watamsujudu huyu mnyama mpinga Kristo wa Ufunuo 13. Ajabu hilo, watu wa Mungu. Mnyama mpinga Kristo si wa kufanyiwa mchezo, maana tunaambiwa kwamba watu wote wanaokaa duniani watafanya nini?
wakamsujudu.
Watamsujudu, isipokuwa wale ambao majina yao yatakuwa yameandikwa katika kitabu cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Nataka tuweze kuangalia mambo ambayo ni makuu zaidi.
ambayo yanatusaidia kufahamu kwamba mnyama mpinga Kristo wa Ufunuo 13, watu wa Mungu, si wa mchezo bali ni wa kuogopa. Si bure Kristo anatuonya dhidi ya kumsujudia, kwa sababu hivi vigezo 9 si vigezo ambavyo ni vya mchezo hapa tunaviangazia watu wa Mungu, bali vinatueleza kwamba huyu mnyama ama mpinga Kristo ana uwezo mkubwa sana. Swali ambalo bado tunazidi kujiuliza ni nani au ni nini huyu mnyama mpinga Kristo? Hatujalijibu ile swali, lakini ili tuweze kujibu ile swali, ningependa tujibu kwanza ile swali. Katika unabii wa Biblia, mnyama anaashiria nini? Mnyama anaashiria nini? Ili tuweze kujibu ile swali pia, lazima tuondoke kutoka kitabu cha Ufunuo tuende katika kitabu kingine cha unabii, kitabu cha Danieli. Danieli na Ufunuo ni vitabu viwili ambavyo vimenena unabii na vinafungua kila ama kitabu kimoja kinafungua mwenzake. Ningependa tuangalie katika kitabu cha Danieli 7 ili kwamba tuweze kufahamu mnyama katika unabii inaashiria nini. Enenda nami katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 7, soma basi mstari wake ni wa pili, inasemaje?
Mstari wa pili yasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Inasema, aha, aliona katika maono yangu wakati wa usiku.
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Aha, aha, ehe,
Ndipo wanyama wakubwa
ndipo wanyama wakubwa wangapi?
wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Aha, ehe, komea tu pale. Danieli anasema kwamba akaona wanyama wakubwa wane wakitoka baharini. Yohana aliona mnyama mmoja akitoka wapi?
Baharini
Baharini. Wote waliona wanyama. Hivyo basi tunapoangalia hii ishara, mwanzo tuligundua kwamba bahari inasimamia nini?
watu wengi.
Watu wengi. Lakini je, mnyama inaashiria nini? Ningependa nikueleze baadhi ya mifano inayotumika katika unabii inamaanisha nini. Tunapozungumzia kuhusu bahari, bahari inamaanisha watu wengi. Huo ni kwa mujibu wa Ufunuo 17 mstari wake ni wa 15. Andika hayo mafungu mpendwa. Tunapozungumzia kwamba Danieli akaona pepo nne zikivuma dhidi ya bahari. Pepo katika unabii inaashiria vita ama ghasia, kwa mujibu wa Yeremia 49 mstari wake ni wa 36 na 37. Tunapozungumzia kuhusu wanyama ama tunapoangazia mnyama, tunamaanisha ni ufalme ama falme ama wafalme. Ndio maana ukiangalia katika hiyo Danieli sura yake ni ya 7, uteremke chini mstari wake wa 17, kisha angalia 23, utagundua mnyama katika unabii inaashiria ufalme ama falme. Soma nami Danieli 7:17 asemaje?
Neno la Mungu lasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Inasema yani Biblia inatupatia mfano na kisha inatuambia maana ya mfano ule. Inasema kwamba akaona wanyama wane, kisha sasa anatuambia wale wanyama ni nini? Ni wafalme. Mimi sijanena hilo, bali Biblia ndiyo yatuelezea mambo hayo wapendwa. Ndio maana tunaposema wanyama inamaanisha ufalme ama wafalme, basi Biblia inatuhakikishia hilo, bali si maneno yetu. Angalia mstari wako 23, Danieli 7 yasemaje?
23 yasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama
Inasema yani yule malaika anamwambia Danieli, soma.
wanne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Yani anasema kwamba mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa ngapi?
Wanne.
Wanne juu ya dunia. Hivyo basi tukisema kwamba mnyama inaashiria ufalme ama taifa, si maneno yetu, bali ni Biblia ndiyo inayotueleza haya mambo. Wanyama wakubwa wanne katika Danieli 7 inaashiria wafalme wanne ama mataifa ambayo yanaonekana kuibuka baada ya pepo kuvuma baharini.
Tulisema kwamba ukiona ishara tofauti tofauti kama hii zinatupatia mtazamo halisia wa kile ambacho kinaashiriwa. Hivyo basi tunapoona mnyama tunajua kwamba huu ni ufalme fulani ambao unaashiriwa katika unabii huu. Unajua tumekuwa tukitumia ishara tofauti tofauti hata za wanyama tangia enzi. Ndio maana ukiona kama hii ni ishara ya the American Eagle, na hapo pia utaona the Russian Bear. Hata Kenya pia tunatumia mifano ya wanyama kuashiria mambo fulani. Ukiangalia katika our coat of arms utaona simba ametumika pale kuashiria jambo fulani. Hivyo basi tunaposema kwamba ishara fulani zinaashiria mambo fulani, si jambo geni, bali ni jambo ambalo limekuwa likithibitika wakati baada ya wakati mwingine. Hivyo basi tunajua kwamba tunapozungumzia kuhusu mnyama mpinga Kristo ni nini? Ni ufalme. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndio.
Tukiangazia ufalme, yani Ufunuo 13, tukizungumzia kuhusu mnyama ambaye anazungumziwa pale, basi tunagundua kwamba huu ni ufalme ambao ni wa mpinga Kristo ama mwana wa kuasi, jinsi alivyonenwa na Paulo katika Wathesalonike wa pili. Lakini hivyo basi kuna jambo ambalo tutagundua hapa. Paulo anatumia mwana wa kuasi kuashiria ufalme huu wa mpinga Kristo. Hivyo basi utagundua inamaanisha kwamba ufalme huu wa mpinga Kristo unaongozwa na kiongozi ambaye ni mwanadamu. Maana ili uwe na ufalme lazima basi kuna kiongozi ambaye ni mfalme. Lakini tumesema kwamba ufalme huu si Kenya. Maana yake tunasema kwamba huu ufalme una alama yake na pia unayo nambari yake ambayo ni 666. Na ndio maana wapendwa, utagundua kwamba haya ni masuala fiche ambayo yamefichika kuhusu mpinga Kristo kutoka kwa watu wengi. Lakini nataka kuwakumbusha mambo ambayo tuliangazia katika Danieli 2 ambao pia yanaoana na mpinga Kristo katika Ufunuo 13 na Danieli 7. Katika Danieli 2 tulijifundisha kuhusu sanamu ya chuma, na katika sanamu ya chuma tuligundua kwamba pia hizi chuma tofauti tofauti zilikuwa zinaashiria nini? Falme tofauti tofauti. Basi tukaweza kuangalia pale na tukaweza kuangalia kwamba hizi falme pia.